Hit Stars News.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote.
Hit Stars News ni kipindi cha habari zinazo trend kwa mastaa wote. DFTV.
C'est comme ça que je suis. Nakupatia ni vérité. Mais hapa sisi tuko hapa tunaongelea ni muziki ya Burundi.
Lakini ile saa ulisema toute vérité n'est pas bonne à dire.
Yeah, ah, ok, toute vérité n'est pas, ah, ça sema toute vérité.
Wewe mwenyewe ndio ulisema.
Yeah, ça nisema toute vérité n'est pas bonne à dire.
Ehe.
Inatokana na maneno fulani yenye unaweza kaongea, sawa, inaleta matatizo zaidi.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini kuna vitu namwambia ukweli kwa kujimaîtriser.
Mm.
Kila mtu mu maisha unapasha kuwa na limite.
Mm.
Unaona ya, unaongea lakini unajilimite. Usiongee kila kitu unasema oh, ulikuwa na bibi yangu na mimi niko radio unasema kwamba alikuwa na bibi yangu alilalaka naye. No. Mimi na kila mwambia tu namwambia wewe ili kusikiaka hivi na hivi na hivi na hivi. Mwenye kuna akili afika anaelewa.
Hiyo ndio kucreate mabeef.
Ndio maana
Unaona?
Ndio il faut tupendane, ni kupendana muziki.
Sasa
nilikwambia hivi, hautaonaka msanii mkubwa hapa Burundi eti ananitaja jina langu mpaka siku nitakufa.
Mwachane.
Kwa sababu gani?
sasa
Unajua, wanajua umuhimu wangu, tumetoka nao mbali, tumetoka nao mbali. Hapana eti wametoka mbali ama tumetoka nao mbali ya
siamaliza kuongea.
Eh, yeah.
Siamaliza kuongea.
Mhm.
Alors kiufupi nitasema wakati Kidumu, kuko video ya Kidumu, sijui kama mliona, alikuwa alifanya emission, sijui kama mliona, alifanya Kenya. Anaongea anasema ukiingia Kongo unasikia wanafurahi na rumba ya kwao. Unasikia? Ukienda sijui Tanzania wanafurahi na muziki ya kwao. Kwa nini sisi Burundi hatufurahi na muziki yetu? Tunatembea fasi yote hatusikii wanapiga muziki yetu. Kidumu c'est pas un fou. Kidumu c'est il est parmi les légendes de la musique burundaise. Jona anaongea vile kwenye ye Famba alisema kama sawa muziki unajipeleka. Sivyo? Sasa Kidumu anasema abapigi muziki yetu. Ile interview iko. Kama kuna shida. Sasa wakati anasema so, pardon. Pardon, zani ulikuwa ya.
Mm.
Wakati anasema vile, ule ni legende.
Mm. Mhm.
Unaona kama Kidumu aliwahi kuwa msanii wa kwanza East Africa. Unavijua vile?
Yeah.
Avant ba Diamond bote bakuye. Unaona kama aliwahi kuwa msanii wa kwanza East Africa.
Yeah, alifanya ina.
Alors iko na akili, ule iko na akili ya muziki, anajua muziki. La musique c'est quoi? Wakati anasema kama tukipiga vya kwetu sana, muziki utaenda zaidi, kila wote mtakuwa nakuja Burundi, atasikia muziki yetu sana. Sawa?
Mm.
C'est pas pour anasema vile. Ni mtu mzima iko na akili. Unaona? Sasa wakati yeye anasema vile, unamcontredire sans disant que non, haiko mpaka bapige tu muziki, sawa? Muziki mzuri utajipeleka. Bien sûr muziki mzuri utajipeleka, na unaweza ukatoa muziki mzuri na wanakupiga kali.
Mhm.
Unasikia?
Yeah.
Inaenda nje, ina hit, kisha kila mtu anajiuliza, sasa mbona ile ngoma hit kule lakini ina hit huku? Wanifuata bien?
Mhm.
Unatoa muziki mzuri na inapigwa kali na isifike nafasi. DJ, journalist akitaka kufanya ukuwe star mkubwa, unatakuwa star mkubwa. DJ akitaka kufanya kuko DJ journalist banaweza kaanza hii semaine batakuongelea, batakupiga, kila wote mwenye afatake radio wala mwenye anafataka radio atabakia na kusema ni wewe. Kila wote mwenye wewe, imagine utoke hapo uende par exemple, sitaki kutaja tu majina ya manani juu inakuwa ni publicité. Unaenda beach sawa, unasikia chanson fulani ya msanii fulani, unaenda mubwati ile ile chanson unaisikia, unaenda sijui mkabare ile ile chanson unaisikia, unaenda ku restaurant ile ile chanson unaisikia, utaitafuta ku YouTube.
Ndio ile hit tuko tunasema.
Naona
Sasa hiyo muziki una hit.
sasa kuko chanson yenye ina hiti na kuko chanson yenye sawa inasukumwa. Ça dépend na promotion. Tu promote muziki ya inchi. Kenye kiko hapa mimi nikasema, mimi niko bote ni grand frère kwangu. Sawa. Yeye grand frère ni grand frère, iko na experience ya muziki. Famba ni grand frère, iko na experience ya muziki. Mimi niko petit yabo. Sawa. Ke mimi naweza nikasema hapa kiufupi ni kusema ke tuangalie kitu gani tunaweza tukafanya, sawa, ili muziki wa Burundi kuipushi zaidi.
Yeah. Mm.
Unafuata?
Mm.
Kuipushi zaidi juu iende mbele zaidi.
Mm.
Na kuipushi zaidi ni nini? Ni kuipromouvoir.
Mm.
Tu. Hakuna solution nyingine, ni kuipromouvoir.
Mm.
Mie naweza nikasema mie aseme que non Mr Champagne iko najitetea yeye. Sivyo? Niko najitetea mimi. Okay, ça va, haina problème. Mais kivyangu najua kama niko natetea ba artiste bote. Parce que ingekuwa niko najitetea mimi. Sawa, wakati niliongea vya muziki, muziki ipate promotion, singetumia Fariaz message, singetumia Sat-B message, singetumia Fizo message, singetumia Merisa message. Niliongea na artiste presque ba mingi. Na bote banasema, na bote gisi biko pale, kwa bote mwe. Hakuna artiste mwenye ajui kama muziki yetu inashuka, sawa, na muziki ya Burundi haipigwi sana. Kila artiste anabijua. Na population banabijua. Batafata hii emission bote banabijua na banabiongeaka. Na Barundi wanaishi nje. Eh? Na Barundi wanaishi nje.
Mm.
Na ma message wanaandikaka.
Mm.
Niliwahi kuongea na dada mmoja hivi anaishi Brazil. Sawa?
Mimi namuuliza kuhusu muziki, alikuwa ananiuliza, alikuwa anilomba, alikuwa kama chanson za kwa anilomba. Nasikia? Kisha nikamwambia sasa zile chanson zikosa mu YouTube. Asema jina ndio nikorogaka, nilomba ba DJ s'il vous plaît. Nilomba, kuna DJ nilimulomba mwimbo ya Burundi. Akaniambia kwetu Burundi hatuna ba artiste. Sawa? Burundi hatuna nini? Hatuna ba artiste. DJ ndio alimjibia vile. Banaimba muziki fake. Wanifuata bien. Ça m'a blessé. Ça m'a blessé. Ni juu tu WhatsApp yangu nilikuwa niliivuta, nikaitia tena. Mimi ningekutilia voice hapo sikia ya Duli Sex. Ya Duli. Sasa nilimtumia, kuna chanson nilimtumiaga. Yeye pia ananiuliza hii clip ilifanywa Burundi. Hiyo audio ilifanywa Burundi. Nikamwambia we, Burundi tuko tunatumika, tunafanya kazi. Tuna travailler. Parce que ukiangalia Natasha, utaniambia chanson Natasha alifanya Fally ni chanson ya Brofa. Pourquoi Fally alitika kuimba naye? Parce que Fally alitika kuimba naye parce que anayake ne nilikia Burundi na Natasha ni msanii mkubwa. Sawa? Alitika kuimba naye parce que alimuona kama anajua. Unaona? Alors, nani msanii gani aliimba na huyu nani Sat-B aliimba na nani na Aslay. Aslay ilikuwa anasema keno Burundi hakuna muziki. Angeimba na Sat-B, angetika kuimba naye.
Mm.
Mais kama alimba na Sibalimba pamoja, c'est parce que Aslay alikubali Burundi, anasema que Sat-B ni grand chanteur na Burundi kuko muziki. C'est la raison pour laquelle alitika kuimba naye.
Mhm.
Alors, Burundi tunafanya kazi ya bien, Burundi tunatumika bien, tunafanya muziki ya mzuri.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Parce que Jux ile mwimbo aliimba leo, aliimba kwa Nisugua, alirudilia na nani na Diamond. Nilifuatilia interview ya Fariaz. Ile chanson ya Fariaz, si chanson ya Jux. Sawa.
Mm.
Pourquoi Jux alirudilia? Parce que alisikia kama ni hit. Alisikia kama ni kali. Donc inaonekana Burundi kwa maelema. Diamond pale kwa hotel aliniambia nini? Hiyo tepetesha, hiyo chanson yako ni hit ya dunia. Tepetesha bana tepeta. Wamesikia nimepata pesa bakafanya nini? Bakatepeta. Maki mwenye apendaki upate. Sasa nisikia ulipata directement na pale anatepeta, mifupa itumiki. Alisikia na akaniambia ile chanson ni ile hit ya mwaka.
Mm.
Pourquoi ça hapa Burundi city? Mais yana kwambia ni hit ya mwaka.
Mm.
Tunapasha promouvoir muziki.
Mr.
Unaona?
Champagne, mimi nataka nijipermettre kukupa la parole.
Okay.
Nataka nisikie sasa problème iko wapi? Si ba DJ tunajua tuko tuna promouvoir huyo muziki. Ba musicien Barundi tunajua mko mnatumika tena sana.
Mm.
Eh? Mimi sikatai. Si wote tunajua mko mnatumika tena sana, unajua nawafuatiliaga sana. Mais mwe ba musicien mnasema kama si ba DJ hatufanyi kazi. Mnataka tufanye tutumike ai selon mwe.
Mi selo idée yangu. Naweza nikasema sorry. Naweza nikasema hivi. Muko na groupe ya ba DJ. Na gisi muko na groupe ya ba DJ. Muko na mule ba DJ, muko na ba chef benye bana conduire ba DJ.
Mm.
Ba DJ bote munapasha kuwa na jirenseigner, mkuwe na hiyo par semaine kunatoka muziki ngapi Burundi.
Yaani hatuvifanyagi.
Kulitoka muziki hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Okay. Tujitahidi tupige muziki, sawa? Muziki isikike ya, tuko hapa. Mkamate tukamate mfano tu. Sawa? Tukamate mfano juu unaya kuna kama creativity watu wanafanyaga na inasaidia emission inakuwa kubwa zaidi. Siku moja tukamate tu mfano, siku moja tutoke ru surprise, twende tu kubichi moja yenye unajua tutuanguke hapo pa. Tubakie pale tufanye hapo 10 minutes. Baki ushasikia wanapiga chanson ya Burundi. Mudi chanson. Bapige chanson ya Burundi tu moja na kupatia million. Bichi tu yoyote yenyewe mtajisikia na kulapia mbele ya Mungu.
Ah, kuna jela mimi nakita.
Mimi nakulapia mbele ya Mungu. Sawa? Tutoke tu hapa. Nakupatia ile mfano.
Mm.
Tutoke hapa.
Eh.
Twende beach. Si tuko Burundi.
Mimi nawapatia rendez-vous dimanche.
Unasikia?
Eh.
Tuende ku beach yoyote, yoyote utachagua wewe. Twende huko.
Wala dimanche kama ni dimanche.
Tutafaa saa moya moya fasi yote.
Eh.
Yenye mimi tutachagua tu surprise.
Mimi na moya.
Eh.
Tule tuanguke kwa hiyo beach.
Mm.
Tubakie kimya.
Mm.
Kisha uanze fata chanson ya kwanza, chanson ya pili.
Wala hapo kuna danganya.
Kule vile chini. Kule chini
Ba DJ ni watu wa kwanza kwa na promouvoir muziki wa kwetu. Sana.
nilifuata statut ya nani? Nilifuata statut ya Evrare journaliste. Evrare, nilifuata statut yake, alikuwa beach, alikuwa kule chini kule kwa hiyo beach kulikuwa ile evenement. Sawa? Anakwambia saa ule DJ gani wa Kenya. Saa aliingia, alipiga kwa chanson 10 za kwao. Sawa? Alipiga kwa chanson 10 za kwao mbele aanze mixer muziki nyingine. Na sema mwana mwingine ni wa Uganda, na yeye saa aliingia alipiga kwa 10 chansons za kwao mbele apige muziki nyingine. Mimi naongea sio nipata ile information.
Wapi hapo?
Mais kule beach kule kuna nani?
Ni bongo. Ah, ni bongo.
Kule kuna nani?
Huyo mtu
Kule chini kule kuna nani?
What beach?
Old Beach. Nilifuata interview hapa dernièrement Ya Bruce Melody iko ku YouTube.
Mm.
Iko ku YouTube.
Mhm.
Bruce Melody alikuwa anasema eti tulihukumiwa sana muda mrefu na miziki za nje.
Mm.
Sawa? Akasema ile masui kama kira do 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 do, na alisema ile mwimbo. Mais tuliamua tukamata decision, hizo miziki hatuzitaki tena. Ndio maana ilitufanya leo si ba Bruce Melody tunaheshimika na tunapanda zaidi. Unaona? Ilitufanya si ba Bruce Melody tunaheshimika na tunapanda zaidi.
Yes.
Unajua artist kitu gani kinakupatia nguvu? Sawa? Sa uko considéré. Sawa? Banakuconsidérer. Hivi niko na question. Naweza nikauliza. Artiste musicien Selo Epifamba muziki yake mzuri ndio unajipelekaga, si hivyo? Mr Champagne iko naongea, anajitetea yeye, atetei ba artiste bengine. Maana inaonekana que Mr Champagne analia selo kiufupi. Nafanya analyse, niko psychologue.
Mm.
Selo analyse gisi nilimwetudie Mr Champagne muziki zake ni feki, ndio maana azipigwaki.
Mm.
Sasa aache kuya kujitetea yeye, so andiza anatetea watu wengine. Sawa? Okay. Niko na machanson na maclip mimi nafanyaga mwote mnazifataka, parce que singekuwa na jina leo Burundi kama situmiki. Singefuatiwa na batu, singekuwa certifié kama situmiki.
Mm.
C'est parce que natumika, nafatwa sana na watu, ndio maana nakuwa gisi niko leo.
Yeah.
Kiufupi nikiuliza qu'est-ce qu'il y a, ni chanson mbovu? Sio chanson mbovu, je pense. Kiufupi juu inasemeka kwamba anajitetea kama bakupigie mklabu, maki angalia kazi zako ziko mbovu, sivyo?
Mm.
Mais ukiimba mconcert ale kwa akwa public anakutikia bote qu'est-ce qu'il y a. Kuna machanson zenye tunaonaka za nje zinapigwaka hapa, ukisasikia ile chanson unaitia na machanson zingine za Burundi, unasema mais hii chanson mbona banaipiga sana, mbona banaipatia nafasi kubwa. Mais kuna chanson ya Burundi ukipiga unaitia ile chanson, unatia na hii chanson, afu unaita tu mtu mwenye ile ya muziki, tate tu mama shake zeeka.
Mm.
Afu unamwambia tate unapenda ya wapi hapa?
Mm.
Atakuchagulia ile chanson ya Burundi. Mais unaweza kaenda unamwambia DJ supige na sipigi.
Mm.
Na unambembeleza na magoti unampigia.
Yeah.
Unaona? Sasa unajua muziki inaenda na wakati. Bien sûr, hatukatali.
Mm.
Lakini mnakuwa na impose, unaweza kama kuimpose.
Mm.
Unaweza ukaimpose mwimbo na watu wanaipenda.
Mhm. Yeah.
DJ nani Rafa wakati ya Salama pale ku Salama TV, Rafa alikatalaka hata piga muziki ya nje na maemission anatanza kwa nafana ba artiste tu ya Burundi.
Mm.
Ba artiste bengi walivuma kupitia ile nani, kupitia nani Salama. Ba Jaifa ya bote hata mimi kwanza na mie.
Mm.
Kwanza cha niseme merci DJ Rafa, merci sana juu ile periode sasa watu piga nilifika hapo najivumia, nilivuma ajabu. Juu kwa sababu ukipita hapa unasikia kila mtu anakuambia ni sasa champagne, ukipita ni chanson yako ni mzuri. Bale watu wako wanafuata televizio, bana bisikia, bana bifuata.
Mm. Mm.
Population inaenda gisi mnaipeleka.
Mm.
Population ya muziki banaenda gisi banawapeleka. Mkishawapigia muziki za nje sana, batapenda muziki ya nje.
Mr. Champagne.
Mkishawapigia muziki ya kunyumba, batapenda muziki ya kunyumba.
Mr. Champagne, Burundi tungaliki na problème moja. Hatuna platform moja yenye watu watatafuta kwa muziki ya Burundi. Ungesema basi tuende kwa hiyo kote, comme ça tujiunge, tufanye vyote pamoja.
Ah, unasikia solution, unasikia solution zilizo zinakuja.
Unasikia? Mi solution niko naye
Unasikia sasa anaongea.
Lakini kikubwa amepinga,
Vile anaongea bien. Hakuna platform yenyewe, unasikia vile anaongea bien. Bien, félicitations kwanza, merci kwanza kwa ile, merci kwanza kwa ile réponse unapana pale.
hiyo kauli ambayo ulisema.
depuis nilianza niliwaambia mapenzi.
Unaona? Unasikia pale. Vile anaongea kama intellectuel, bien sana.
Niliwaambia tupendane kwanza, ndio vyote vitaendeka mzuri.
C'est ça.
Msiku zinakuya kwanza niko na conférence de presse, unaona kwa album natoa wa musicien wengi.
Ya.
Unasikia ni hivyo hivyo. Mkishaanza kucha kogota kogota, unasikia havitawezekana.
Ndio.
Ifo sisi wote tuende mjia moja. Hivi vitu ya mabifu mwachane navyo. Na viwaomba sana. Mwachane navyo.
Yeah, mimi sina bifu, mimi sina bifu na mtu, mie nafanya kazi yangu.
Sasa
Kwanza grand frère mimi nampenda ajabu. Si muulize iko pale. Muulize sione pale, muulize kama mimi nampenda au simpendaki.
mimi namjua sana, kumjua kwake.
Lakini kitu namjua Champagne.
Gisi namjua, gisi namjua panakuwa ile neno ya kuchonganisha watu.
Hana matatizo na wewe lakini.
Hakuna gisi tuko mkipindi hiki kila saa Kidumu Kidumu Kidumu. Inaonekana wenda tunamdiscuss iko ye mwenye amesema hivyo, wewe unaenda kusema hivyo, hapo ni anataka collab ya Kidumu.
Ni mfano. Sina wataya majina ba artist.
Hiyo najua tunajuana.
Hapana. Kolabo mimi na Kidumu.
Wewe ukisifu mtu maana ukisifu mtu ukisikia tu anaanza na Burundi sisi tunapenda sifa.
Ni hatari, ni hatari kweli.
Nani alisifu Beti nakupa collab sasa hivi.
Ndani
Tunajuana so
hapo no, hapo wewe unaji
Lakini subiri subiri. Muda watazamaji wetu tumeshachukua kipindi kimezidisha, yani kimezidisha muda.
yeah.
Kolabo yangu na mimi Kidumu alisema, yeye alisema Champagne unatumika bien, unatravailler.
Kikubwa muda tatu kabisa. Sorry. Mimi nauliza yani kwa muda huu unaweza kusema watazamaji wetu wamesikia maelezo kutoka kwa Pole, ambaye ni DJ mkubwa Burundi, ambaye pia ana club ya kuweza kupiga hizo ngoma ambazo anazisema. Pia Mr. Champagne naye amejieleza kivyake na Famba mkali wa show akajieleza kivyake.
Yeah.
Kwa kumalizia
Neno ya mwisho eh.
naomba niulize Famba, tukia kwa maneno aliyosema, ulimwekea bifu au umewekea, nasema kusema umewekea roho mbaya au imetokea tu kwa mitandao ili wananchi wajue kwamba hakuna kinacho, au mnataka au muende kutengeneza biashara au unasemaje?
Okay.
Okay, mimi narudi tena nasema hapa. Nishaka sema si yeye peke yake. Nao kina Melissa ni wanajua. Mwanzo walianza wenyewe lakini baadaye wakajikosoa. Nishasema hivi, mimi ukinikosea kwenye mtandao au utakuja kuniomba tu msamaha inbox ngo tusameane, afu watu washantukana hadi kwa mamangu, kwa nani, wa ndugu zangu wote. Afu baadaye tukuja tu kuniomba tu msamaha hizi. Hamna. Unatoka kwa mtandao, unaenda huko kwenye mtandao unaomba msamaha huko huko. Hiyo hiyo njia umepitia. Usipitie mlangoni afu eti utaki kutokea dirishani. Unaona sasa mimi ushauri tu unaweza nikampa. Usifanyage kipindi kila saa sijui fulani wala hawakulishi. Huwezi kuwa kila saa huko ripota wa mtu. Unapoongea kama uko msanii mkubwa, unaongea wewe kama wewe. Hata unaweza kujitetea bana, mimi nyimbo zangu hazichezwi. Nashangaa ni kwa nini nyimbo zangu hawachezi. Hapana kusema unamwona fulani ni mjinga kwenye aliamua kusema hivi na hivi na hivi. Hapana. Wakati alianza muziki haukuwepo, wakati wewe unaanza muziki na yeye hakukuwepo. Tulikutanana kama
Ukiongea legende unatoa mfano, sawa? Mfano fulani. Fuatilia hata mu Biblia. Ukifuatilia hata Biblia wanakuambia hata Yesu sasa iko na hubiri anatoa. Anayepiga anasema Yohana alisemaka hivi. Yohana alisemaka hivi.
unajua mimi nishapata,
Lazima ufuate, lazima ukamate mfano kila saa kama unaongea, unapasha sema mfano ya mtu fulani alisemaga. Ila nao yeye atakuwa nafasi, mimi nakuwa nafasi na mimi nasema Famba aliniambia hivi.
unasikia?
Nasema alisemaka hivi. Unawaonyesha kama ule mtu kisa alisemaka hivi, maana yake kwenye ule alisemaka hivyo na ule mtu anakuwaka hivi.
Unajua kuambisha ukweli.
Maana yake hiyo ni ya kweli.
Huyu kama sio kigeugeu ndio mtu wa kwanza ameniambia bana vipi? Hapo nilikuwa naishi Buyenzi na nilikuwa na rekodi kule kwa Itizo Buyenzi. Ananiambia vipi? Mbona unipi show? Nilikujibia gaje?
DFTV.
Tunda Juhudi.